Ni marufuku, naomba nitumie hii neno, amen. Ninawaonya katika Bwana, ni marufuku kumrekodi mtu anayeombewa kufunguliwa na mapepo. Sio swala la kimungu, ni upagani na majivuno na kudhalilisha watu. Amen. Watu wanaofungwa na mapepo hawataki hivyo vifungo, sio kwamba wanatamani kuishi kwenye hivyo vifungo. Amen. Sasa anapokuwa anafunguliwa alafu mnamrekodi, baada ya hapo mnatuma mitandaoni, akija kukuta yule adui ameondoka, akaja kuangalia namna alivyodhalilishwa. Ngoja nikwambie, shetani akitoka anabaki kujiuliza, kwa nini wananifanyia hivi? Hakuna mahala tumefundishwa kwamba wanaofunguliwa mapepo, wanaofunguliwa vifungo ni shuhuda kwa wasioamini, ni upagani. Ni shetani ameingia kuliharibu kanisa na kuwafanya watu wajione kwamba sasa kanisa hili ndilo lina nguvu, lina upako, kwa hiyo watu waje. Amen. Ni uhuni. Tumeelewana? Ninaomba tuheshimu thamani ya mtu, thamani ambayo Mungu ameiweka kwa mtu iheshimiwe. Amen. Usimrekodi, kwa sababu kunatokea mtu anavurugwa, anaanguka, anapiga kelele, anafanya nini, mpaka na wengine wanamwekea mic. Ni upagani. Sikia, Yesu hapigiwi promotion. Yesu injili yake ni ya uvumi. Amen. Ndio maana alipokuwa akiwafungua anawaambia, nendeni kwa ndugu zenu mkajioneshe na kwa makuhani. Kwa nini? Nyinyi ndio mkashuhudie mema Bwana aliyowatendea. Lakini ni makosa kanisa kutengeneza vyombo vya kurekodi watu wanaoponywa na kufanyiwa miujiza na wanaofunguliwa vifungo na mapepo. Ni udhalilishaji. Amen. Amen. Atafunguliwa yeye mwenyewe hapa, akitoka hapa yeye ndio akatangaze mema Bwana aliyomtendea. Unaelewa? Yeye ndiye akatangaze shuhuda Bwana alizomtendea. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Usije ukamrekodi mtu anaanguka mapepo, anaombewa, anagaragara, anaanguka, ukamrekodi ili uposti. Amen.
Amen.
Kama ni mshirika wa mahali hapo, utakuwa umemkosea Mungu na umenikosea pia. Amen.
Amen.
Tuheshimu thamani na utu wa nini?
Wa mtu.
Wa mtu. Tusipromote shetani. Amen.
Amen.
Na tusitake kuwaambia watu kwamba hili kanisa ndilo lina upako. Waache wao wakaseme. Sio tuanze kutangaza. Amen. Maana yake tunawatumia watu kufanya biashara. Sio kama unanielewa?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mungu awabariki. Wangapi wamenielewa?
Amen.
Anasema pasta, hapo tumeelewa. Tulinde thamani na heshima ya mtu. Tunaingia kwenye maagano na vifungo ambavyo sio kwamba tunataka. Amen. Haiwezekani mtu ameombewa alafu baadaye anakuja anakaa kwenye skrini, baadaye anaanza kuona yeye ndio amekuwa tangazo la kuanguka. Labda kama wale wanaotengenezwa, amen, wale wanaoandaliwa kuanguka mapepo, sina shida nao, wao waandaane huko. Lakini hapa ni marufuku, msifanye hivyo wana wa Mungu. Mtawaumiza watu mioyo, mtamkosea Yesu heshima. Amen. Na badala yake tutajikuta, unajua ni rahisi sana kuwaombea watu watoke mapepo na kuwatangaza wengine wana mapepo, lakini ikawa vigumu kugundua kama wewe mwenyewe unafanya kazi chini ya ushawishi wa mapepo. Si tumeelewa? Kwa sababu shetani yuko hivi, akigundua mahali hapa mnapenda watu wenye mapepo na kuanguka na kukemea, anakuwa anawaletea kila siku. Mtakuwa hamwabudu Mungu, mtakuwa mnashinda na nini?
Mapepo.
Na hakuna kitu kibaya kama mtumishi kufikiri upako ni mtu kuanguka na mapepo. Umerogwa. Ufalme wa Mungu sio hayo. Amen. Amen.
Amen.
Hayo ni na kadhalika. Kwa ninaomba msije mkamrekodi mtu akiwa anaombewa ameanguka na changamoto ya mapepo. Amen.
Amen.
Japo kwetu hapa tunamuomba Mungu ni nadra sana. Na ikitokea, sisi tulishaweka maagano na Mungu. Amen. Ikitokea basi ni kwa tamko moja yaondoke. Lakini yamefikaje hapa? Ndio maana tunahakikisha madhabahu ya Mungu iko salama masaa 20 kama mnatufuatilia. Amen. Na tutakapoweka milango na mapazia hapa hapatakuwa panafungwa. Masaa 24 kutakuwepo na huduma zinatolewa. Amen.
Amen.
Hatutafunga hema Kuanzia hivi lilivyo leo, mnaliona hivi lilivyo, halitafungwa mpaka Yesu atakaporudi. Masaa 24 njoo ukutane na watumishi wa Mungu. Amen. Na watumishi tunaomba tunaotumika kwenye madhabahu tulinde sana faragha za watu. Amen.
Amen.
Tulinde sana. Watu wanakuja wamemwamini Yesu, wanafika wanakuta Yesu anayewadhalilisha. Mungu awabariki sana. Ninawapenda.